Jina langu naitwa Beatrice Tarimo, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya mji Makambako. Leo siku ya tarehe 28 mwezi wa 9 tumekuwa na uzinduzi wa chanjo ya kichaa cha mbwa ambayo imefanyika katika mtaa wa Sigridi, kata ya Kivavi. Na uzinduzi huu manake ni udhibiti unaofanyika juu ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa ambao unaenezwa sana na mbwa na paka na jamii yake. Lakini pia ugonjwa huu unaweza ukawapata wanyama wengine kama ng'ombe, binadamu. Lakini unapopata ugonjwa huu, maanake ugonjwa huu unaweza ukapelekea kifo, au kama sio kifo basi unaweza ukatibiwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo ili kuepukana na madhara hayo, basi ndio maana tunafanya chanjo ili kudhibiti ugonjwa wa kichaa cha mbwa duniani.
Leo ni uzinduzi, zoezi litaenda siku ngapi?
Zoezi hili litaenda kwa mwezi mzima, ambalo zoezi litafanyika katika kata zote za halmashauri ya mji Makambako, na ratiba tayari maafisa ugani wanayo. Lakini kwa mwezi huu kuanzia leo tarehe 28 mwezi wa 9 mpaka tarehe 28 mwezi wa 10 zitakuwa zikifanyika katika mitaa na vijiji mbalimbali vya halmashauri ya mji Makambako.
Hawa maafisa wanaochanja ni
Maafisa wanaochanja wako halmashauri ya mji Makambako, lakini tuna maafisa wanaotoka ZVC ambayo ni mamlaka inayohusika na udhibiti wa magonjwa ya mifugo nyanda za juu kusini.
Na mmepanga kufikia mbwa wangapi pamoja na hao paka?
Tumepanga kufikia mbwa 6,000 na tumepanga pia kufikia paka 500 katika halmashauri yetu. Kwa hiyo ili kuweza kufikia mbwa 6,000 na paka 500, manake tunamtaka kila mfugaji ambaye ni mfugaji wa mbwa na mfugaji wa paka aweze kujitokeza akiwa na mbwa wake na paka wake ili aweze kuchanjwa, kwa sababu kama tulivyosema awali ugonjwa huu ni hatari na ni juhudi za wataalamu na juhudi za wafugaji na juhudi za wananchi kwa ujumla kuhakikisha kwamba chanjo hii inamfikia kila mbwa na kila paka, ili basi tuweze kuwaepusha mbwa wasipate vichaa. Lakini pia tukifanikiwa hivyo, manake vichaa havitafika kwa wanadamu wala kwa wanyama ambao tunawafuga, wanyama wa aina nyingine.
Changamoto ikoje vile vile kwa wafugaji kabla hatujafika kwenye mwitikio wa kufahamu?
Changamoto kubwa iliyopo ni wafugaji wengi kutojitokeza, na gharama za uchanjaji kwa siku ya leo ni bure kabisa. Yaani serikali imegharamia kuhakikisha kwamba mifugo wote, mbwa wote, paka wote waliofika hapa leo wanachanjwa bure. Lakini baada ya hapa gharama zitaendelea kwa angalau shilingi 3,000 kwa mnyama mmoja, ambayo gharama hii ya 3,000 ni gharama ndogo, kutibu ni zaidi ya 200,000. Lakini pia unaweza ukatibu ikafeli ukapelekea kifo. Changamoto kubwa ni watu kutojitokeza, watu kutokuona umuhimu wa chanjo. Kwa kuwa tu hajawahi kumuona ndugu yake amekufa, basi anaona kama haina umuhimu. Lakini tusisubiri tufikie kwenye kufa, tusisubiri tufikie kwenye kung'atwa, tuhamasike mapema. Lakini changamoto nyingine ni mbwa wanaozurura. Kuna mbwa ambao wamiliki wao wamewatelekeza, wanazurura. Sasa ni kazi ya jamii kwa maana ya wataalam, lakini pia wananchi kuhakikisha kwamba tunawatambua mbwa wanaozurura katika maeneo yetu na tunatoa taarifa ili mbwa hao waweze kudhibitiwa kwa namna nyingine ambayo sio chanjo.
Kanuni za ufugaji wa mbwa zikoje kitaalamu, tofauti na vile ambavyo tunaona sisi mtaani, mtu anafuga mbwa vile anavyotamani yeye?
Mbwa anatakiwa kufugwa kwa kuzingatia kanuni na taratibu zilizopo. Mfano tu, mbwa kwa maeneo ya mjini anatakiwa kufunguliwa saa 5 usiku na saa 11 asubuhi awe amefungiwa. Na tena sio tu kufungiwa, afungiwe kwenye banda imara ambalo hawezi kutoka. Lakini kwa maeneo ya vijijini anatakiwa kufunguliwa saa 4 usiku na kufungwa saa 12 asubuhi. Sasa hili limekuwa wakati mwingine kuna wanaozingatia, kuna ambao hawazingatii. Lakini rai yetu watu wote wazingatie kanuni hizi. Lakini sio hivyo tu, kuna kanuni ya kutibu na kanuni ya kudhibiti magonjwa. Unapoamua kumfuga mnyama lazima ukubali kwamba huyu mnyama nitamkinga na magonjwa na nitadhibiti pia magonjwa yanayoweza kumpata, na akipata magonjwa pia nitamtibu. Lakini sio hivyo tu, unatakiwa kumpatia mnyama wako chakula. Mnyama ili asiende kuzurura. Matokeo ya wanyama wengi kuzurura ni matokeo ya wanyama wengi kuachwa huru, kuachwa holela, kuachwa hana chakula. Kwa hiyo ataondoka akatafute chakula. Sasa akirudi ni bahati nzuri, lakini anaweza akaondoka na akatokomea pia.
Kuna athari zozote ambazo zimeripotiwa kwa mji wa Makambako kutokana na mbwa?
Kwa mwaka huu tumepata kesi moja ya mtu ambaye aling'atwa na mbwa, na bahati nzuri aliwahi kabla dalili hazijampata, kwa hiyo alitibiwa.
na anaendelea vizuri.
Tupe mwitikio wa zoezi hili kwa siku ya leo.
Kwa siku ya leo mwitikio ni mzuri, tumepata mbwa zaidi ya 80 na pia tumepata paka zaidi ya 5 wamekuja kwa ajili ya uzinduzi huu, na kwa kuwa ni mwanzo bado tunaamini watu wanaendelea kuja. Mwitikio ni mzuri, mtangazaji.
Kwa muda wa mwezi mmoja wataleta wapi mbwa kuchanja?
Kwa muda wa mwezi mmoja kwa ambao tumeutangaza kuanzia leo tarehe 28, wananchi watatakiwa kuchanja kwenye maeneo ya serikali zao za vijiji na mitaa. Kwa hiyo kama nilivyosema, ratiba iko tayari na kila mtu atatangaziwa siku ya kuchanja kwenye eneo lake. Kwa hatatakiwa kusafiri kuja Sigridi, hapana. Utabaki kwenye kijiji chako na utafanyiwa huduma katika eneo lako ambalo unaishi.
Fransisca Kibumu, ndio mkazi wa Sigridi.
Kigumu. Mkazi wa wapi? Yes, tuambie umuhimu wa zoezi hili ambalo linafanyika kwa siku ya leo.
Umuhimu wa zoezi hili ni vizuri kwa sababu inatokea kwamba mtoto ameng'atwa na mbwa, inakuwa changamoto kwamba mbwa hujamchanja, halafu sasa upo naye nyumbani, inaleta madhara makubwa sana kwa yule ambaye ameumwa na mbwa. Changamoto kubwa, huwezi ukapata semina nzuri kwa sababu hapo unapokuja wanakuelimisha kwamba mbwa wako mtunze hivi ili aweze kwenda vizuri, na pia mifugo unavyoitunza vizuri unapata faida nyingi.
Kwa hiyo kuna shida kwa wafugaji wengi wanafuga kimazoea.
Wafugaji wengi wanafuga kimazoea ndio.
Na kipi cha kuzungumza nao?
Na washauri waje wanapotuambia tuje tuchome sindano, waje wachome sindano ili sasa mbwa wao waweze kwenda vizuri.
Vipi namna ya kuwahudumia wanyama wao ikoje?
Wanyama ukiwahudumia vizuri ni mfugo mzuri sana.
Mashujaa kata Kivavi hii.
Yes, tuambie umuhimu zaidi wa zoezi hili ambalo linafanyika kwa siku ya leo sasa la kuchanja mbwa.
Umuhimu wa zoezi hili hapa kwa ujumla, moja ni kumkinga mbwa na magonjwa ambukizi ya especially ya kichaa cha mbwa. Mbili, kuondoa hatari zaidi kwa mtu ambaye labda anaweza kadhurika au akang'atwa na mbwa, huwa inarahisisha kidogo walau kwa matibabu, na mbwa pia huwa anakuwa salama kiafya.
Changamoto kubwa.
Kuna watu wanafuga mbwa nadhani wanaiga, lakini hawajui mbwa ni mnyama ambaye anahisia kama akifundishwa kama binadamu. Kuna wakati huwa anahitaji matibabu mazuri, anataka atunzwe kama mwanadamu, alishwe chakula kinachofaa kizuri, maji masafi, sehemu wanayolala. Kiujumla huwaga wengi hawatambui, wanadhani mbwa ni kwa ajili ya ulinzi tu au kwa ajili ya kuwindia, na ndio maana watu wengi huwaga hawatambuagi na umuhimu wa kuwatibu mbwa. Kwa hiyo anaweza katangaziwa kuja kuwatibu, lakini asichukulie uzito. Naam.
Na kipi cha kuzungumza na wafugaji mtaani ambao hawajui mmiliki ni nani?
Hapa niwaambie wafugaji wa mbwa ambao wanatusikia, wanaotazama TV, wanasikia SFM, mbwa sio mnyama wa kumfuga horera. Mbwa anahitaji matunzo, mbwa anahitaji tiba, mbwa anahitaji chakula kilicho bora kama mwanadamu, mbwa anahitaji chanjo na kadhalika. Mbwa anahitaji matunzo kwa ujumla ili apendeze kuitwa mbwa. Tofauti na hapo, tunaweza tunaokota mbwa mitaani wanaozuazula ndio wasababisha vichaa vya mbwa kuuma watoto na kadhalika. Na pia mbwa wanahitaji malazi mazuri, sehemu ya kumtunza, sehemu ya kulala. Mchana anafungiwa, usiku anafunguliwa. Pia jambo la mwisho, mbwa anahitaji kuzuiliwa. Huyu ni mnyama, kuna wakati anaweza akashikwa na hasira, kuna wakati anaweza akashikwa na hasira. Mara nyingi na wenyewe huwa wanakuwa na mawazo na stress kama akifanya kitu kibaya. Kwa hiyo zile hasira anaweza kumalizia kwa mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo wanahitaji matunzo zaidi na wanahitaji faraja pia na wao. Ya, kwenye jamii yanatokea, yanaonekana. Kwenye jamii yanaonekana kwa kiasi kubwa sana, na ndio maana kuna wakati matibabu yake yanakuwa ni ghali sana. Matibabu ya chini sana kwa mbwa ambaye hajachanjwa ni 90,000. Hayo ndio matibabu ya chini sana kwa mtu ambaye kwa mbwa ambaye hajachanjwa na akamzuru mtu ni 90,000. Zaidi ya hapo huwa inakuwa zaidi. Unakuta sindano moja shilingi 60,000. Sasa mtu anataka achomwe sindano labda sindano 5, huwa zinafika 5 mpaka 10. Mimi nipenda kushukuru serikali yetu kwa ujumla, serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kulikumbuka jambo hili kila mwaka na kila maadhimisho ya kichaa cha mbwa duniani. Nadhani kwa kufanya hili tutaiweka Tanzania salama.